Huu. Tumeanza vibaya kwenye klabu bingwa, tumepigwa nje ndani, hatuna pointi yoyote. Kwa hiyo lazima tuende pambane, tujitafute. Sasa hao sisi ndio tunakwenda kuanza nao. Lengo ni nini? Hii mechi ni mechi ya maamuzi, ni mechi ambayo Simba anataka pointi tatu, ni mechi ambayo Simba hataki sare. Lakini ukiangalia sana si rahisi na si nyepesi, sababu ukiangalia Esperance wapo katika ardhi yao na mashabiki wao na wapenzi wao na wadau wao. Kwa hiyo mechi itakuwa ni mechi tough, ni mechi itakuwa ni mechi ngumu. Kwa kila mmoja anataka pointi tatu. Simba anataka pointi tatu, Esperance anataka pointi tatu. Kwa mimi sina hofu wala sina shaka na hii game, sababu kwa ubora wa Simba na uzoefu wa Simba tunafahamu haya mashindano yakoje. Nakumbuka mwaka juzi hivi tulianzaga vibaya, tukampiga mtu nje ndani, tuka kwao na nyumbani hapa Taifa. Kwa hiyo mimi kutoa hofu tu wana Simba, tumejipanga na hii mechi na tuko tayari, wachezaji pia wako tayari, wana morali, na nimefurahi kwanza kurudi mwenye mechi zake, kurudi mwenye ubora wake na kurudi mwenye kuamua hizi mechi. Chama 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 mara tatu. Mimi na imani leo kuna kitu Chama atakifanya, dunia itashangaa, Young Africans watashangaa, walimwengu watashangaa, hata wale walikuwa wanambeza katoka huku kaenda kule karudi huku kaenda huku, lakini leo kuna kitu Chama atakifanya. Ni Chama huyu hii game na mimi na imani ataenda kwa nani kuiamua. Kwa mimi nataka kuambia tu wana Simba leo twende tuangalie mechi kwa kujinadi, kwa ubora, kwa kuonyesha kama sisi tuna uwezo, kwa kuambia Simba ni timu bora barani Afrika. Hata wao wenyewe wapo kwenye Esperance, wapo kwenye ardhi yao, lakini bado wana hofu na wana mashaka na game ya leo. Game ya maamuzi, game ya kwenda kuamua, game ya kwenda kuangalia sisi Simba tunakata kama mstari gani, tunasonga mbele au ndo shughuli mfaini imeishia leo. Kwa sababu leo sisi tukifungwa au tukisare, ina maana shughuli mfaini imeishia leo. Hii ni mechi inaitwa do or die, ni mechi ambayo watu wanakwenda kwenda kuuana uwanjani, watu wanakwenda kutoa sadaka uwanjani. Nimesikia mchezaji wangu, nimesikia kocha wangu, nimesikia msemaji wangu Ahmed Ally, ambao wote wako huko wanasema kambini wachezaji wana morali na wana mzuka mwingi na wako tayari kwenda kupambana na kwenda kuuana kwa hii mechi. Kwa mimi na imani sina shaka na wala sina hofu na sina pressure. Mimi na imani Simba leo anaenda kuchukua pointi tatu bila pressure yote kwenye ardhi ya Mwarabu. Amini usiamini, mtu yote ambaye hataki kuamini mwache asiamini, lakini matokeo watakuja kuja kuyaona. Sisi tuna kila hali ya hii mechi kwenda kushinda na tuko tayari, na matokeo ya leo utakuja kuja kuniambia.
Kwa kikosi cha Simba ambacho wengi wamekikatia tamaa, mnaweza kwenda kushinda ugenini dhidi ya Esperance Tunis?
Tulishapotea kwenye ligi, tulishapotea kwenye klabu bingwa tunavyoanza, lakini watu wamekaa chini wamejiuliza tumekosea wapi, na imekuja dirisha dogo, watu wamejiuliza, wachezaji, viongozi, hata yale lamsha ya maugomvi ambao watu walikuwa hawaelewani, maswala ya posho, kitu gani kitu gani, watalii washika na sawa. Hii mechi tuondoe ya nyuma, sababu Simba imeanza vibaya, tuondoe maneno yote ambayo yapo, lakini hii mechi ndio inakwenda kutuonyesha taswira ya wekundu wa Msimbazi barani Afrika na duniani. Amini maneno yangu.
Labda kocha aje na mbinu gani kuweza kushinda huo mchezo?
Simba akicheza kwenye ligi yetu ya NBC ana mchezo wake. Simba akienda kwenye ligi yetu ya klabu bingwa ana mchezo wake. Kama unakumbuka maneno ya Ibenge, Ibenge alishakwambiaga Simba unakutana naye kwenye klabu bingwa mashindano ya nje. So Simba ambayo utakutana naye akicheza na Mtibwa au na Young Africans au na Azam. Kule tunakwenda katika sura tofauti nyingine mpya zaidi, sababu watu wamezoea burudani ya Simba. Afrika inajua Simba kicheza, kwanza dunia inakuwa inaangalia kwa utulivu, nchi zote ndio zinaangalia kwa utulivu. Kila mtu anataka kumuona Simba anafanya nini. Mpira wa Simba kila mtu anafahamu. Ondoa ulivyoona kwenye ligi ile ile ni klabu bingwa. Na mechi ya leo kocha kashasema, kashaongea, ataanza na viungo vyetu vyote, ataanza na kushambulia. Sisi hatuwezi kwenda kuzuia, tunataka tuende tukashambulie tupate magoli la haraka ili tuweze kwa Esperance waweze kuchanganyikiwa. Ndio leo Simba hapaki basi.
Hapaki basi wala aendi kwenda kuzuia. Simba leo anakwenda kushambulia mchezo wa kupeka tunyuki kwenye goli la Mwarabu, na hii kitu kinawezekana, utaona mwenyewe. La leo furaha leo wana Simba watakuwa good, bila kwambia ushindi leo utapatikana, na wala ili kwa mimi sina pressure na wala sina shaka, mimi na imani tu Esperance naenda kwenda.
Kwa hiyo robo fainali mnaingia.
Simba hajawahi kuishia hatua ya makundi, historia kwenye shirikisho, historia kwenye klabu bingwa, hajawahi kuishia kwenye, itakuwa ni dhambi na kwa kuhusisha watu burudani Afrika, Simba ikaishia kwenye makundi, itakuwa ni fezea barani Afrika Simba ikaishia kwenye makundi, na itakuwa ni aibu kwenye klabu yetu, klabu bora